Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mungu apate kukukumbuka sana. Sio mwingine, naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Kumbuka tu kwamba wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami katika vipindi hivi vinavyojulikana kama mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho, vinavyoendeshwa nami Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana wewe ambaye uliyeko kwenye bara la Ulaya, ambaye umeendelea kuishikilia hii huduma. Kumbuka unapofanya hivyo, na ndivyo unavyozidisha kuniona hapa, kwa sababu bila nafasi ambayo Mungu amekupa kuitumikia, mimi nisingekuwa rahisi sana kusimama hapa, lakini kwa sababu Kristo amekuwa akisema na wewe, na ndio unayenifanya niweze kusimama hapa kupeleka ujumbe ambao umekataliwa katika nyakati za mwisho. Mungu akubariki sana wewe uliye unanitazama hapo katika bara la Ulaya, Mungu akubariki sana. Lakini pia unanitazama katika mabara ya Afrika, mahala popote pale, Mungu akubariki sana. Wewe mama yangu ambaye umechukua nafasi hii kuniombea, lakini pia sio hivyo tu, umeendelea kusimama pamoja nami kwa njia ya changizo, kwa njia ya kusapoti huduma hii katika namba hizo ambazo zimepita. Kumbuka kwamba tumeendelea na changizo hili ambalo limechukua takribani sasa tunaelekea miezi miwili. Kumbuka kwamba nataka nikwambie kwamba unapofanya hivyo unawekeza mbele za Bwana, na kama hivyo, hata kama umechangia, hata kama umejitoa, lakini hujapata baraka ambazo unazihitaji kwa wakati huo, kumbuka sadaka ina tabia ya kudai. Nimesema kila siku, unapomtolea Bwana, hili sio changizo kama changizo tu la kipagani ama la harusi. Hizi ni sadaka ambazo unamtumikia Bwana. Kwa hiyo kumbuka, hakuna madhabahu ambayo unaweza ukaitolea sadaka isilete matokeo. Kwa ndio maana nikakutahadharisha, ukitoa sadaka yako kwenye madhabahu sahihi, madhabahu ya Bwana, lazima ilete matokeo sahihi. Lakini ukitoa sadaka yako katika madhabahu isiyo sahihi, nayo hivyo hivyo, sadaka yoyote unapoitoa katika madhabahu yoyote lazima itoe matokeo. Sadaka nimekuambia, nimekufundisha wewe rafiki yangu, wewe mtoto wangu ambaye umeendelea kufuatilia vipindi hivi, wewe mchungaji kama ulivyojielewa, wewe mwinjilisti, wewe mwimbaji kama ulivyojielewa, sadaka ina tabia ya kudai. Sadaka ni communication, sadaka ni kujisacrifice, sadaka ni kuweka kiapo kati ya Mungu ambaye unamwamini. Maana yake sikiliza, kila Mungu anaweza kujibu kutokana na uweza wake. Kila Mungu anaweza kajibu. Shetani anajibu, lakini Mungu pia anajibu. Sasa kwa sababu sisi tunahitaji kujibiwa na Mungu wa mbinguni mwenye uzima, mwenye maisha ya milele, basi tunapaswa kuwekeza katika madhabahu iliyo takatifu ya kweli. Kwa hiyo nimekupa tahadhari, wewe unapokuwa unachangia sadaka hii, haijalishi ya kwamba itapita wakati gani, haijalishi ya kwamba utaendelea kupita kwenye shida na umeshachangia na umeweza kumtumikia Bwana. Nataka nikutangazie siri ya sadaka. Haijalishi muda gani umepita, lazima ilete matokeo. Lazima tu ilete matokeo. Inaweza isilete matokeo kwako, ikaleta matokeo kwenye kizazi chako. Unajua watu wengi huwaga tunatenda mambo ya kimungu tukitaka papo kwa papo, lakini ngoja nikwambie, siri ya Mungu ni kubwa sana. Watoto wako wanaweza kuwa watoto wa tofauti sana kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unatenda mambo ya kimungu, lakini unatenda kumbe kwa ajili ya watoto. Hebu fanya kitu kwa ajili ya Bwana, na Bwana atajua wapi aguse, wapi atajibu Bwana. Bwana anaweza asijibu kwako, akaja kujibu kwenye kizazi chako. Ndani ya tumbo lako huenda bado hujamaliza kuzaa, kuna mtoto ama kuna watoto wanatakiwa kuzaliwa. Bwana anasema atabariki kizazi chako cha kwanza na cha pili mpaka cha tatu. Atabariki, atabariki wajukuu, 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 watoto wako wote, atakibariki kizazi chako. Nataka nikwambie, unapowekeza kwa Bwana lazima matokeo utayapata, na matokeo ya Bwana ni halisi sana. Kwa hiyo niseme tu Mungu akubariki.
Ninyi nyote mlioko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, mnaonifuatilia katika TV hii, Mungu awabariki sana, Mungu awainue sana. Na wakati tunaendelea hivyo na ili changizo sasa, mwisho wa changizo hili ni tarehe 15 mwezi wa 5. Na kama bado hujashiriki basi chukua hizo namba, tunaweza kwenda moja kwa moja kwenda kumtumikia Bwana kwa njia ya changizo hili. Sasa kabla hatujaenda katika somo letu la siku ya leo, funika macho yako sasa tupate kumuomba Mungu, tumwalike katika somo letu la leo. Baba mfalme wa wafalme, ninaiomba neema yako na mamlaka dakika chache hizi ulizonipa, niseme na taifa, niseme na mataifa, niseme na watu wote. Nenda kanitumie kama chombo na ukawasaidie wasikilizaji hawa, wafungue, wapa maarifa. Haijalishi giza limekuwa kubwa kiasi gani, wewe mfalme wa wafalme endelea kujiinua, ili siku moja asiwepo hata mmoja akasema sikusikia mimi. Bwana, nitumie kama chombo tena katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Yesu tena ametupa nafasi ili tuweze kumega mkate wa uzima, na mkate wetu wa uzima tumeendelea kumega, unaotukumbusha tu kwamba tuko kwenye majira gani. Shetani yuko kazini. Kama wewe ulikuwa ujui ya kwamba shetani yuko kazini, lakini ujumbe ambao Bwana amenipa katika ulimwengu huu ni kukuamsha tu utoke usingizini. Hakuna siku ambayo Bwana hajanipa ujumbe wenye kukuamsha, maana ndio ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa Yohana aliyekuwa analia nyikani akisema itengenezeni njia Bwana. Na ndio ujumbe huo umekuja kuangukia tena kwangu, watu waweze kusikia ujumbe ili wakae katika njia au wakae tayari kwa ajili ya unyakuo, maana unyakuo ukaribu. Kilichosalia sasa ni unyakuo peke yake. Tunasubiri tukio la mwisho. Kila kitu, yani kila kitu kimekwisha kukamilika, kila dalili imekwisha kukamilika. Kwa hiyo kilichosalia, rafiki yangu, ni palapanda italia, palapanda italia, maana kila jambo limekwisha kutimilika. Sasa sikia, katika siku ya leo Bwana ametupa neema ili tupate kujifunza, na somo langu linasema kizazi kipya, kizazi kipya katika ulimwengu wa leo, kizazi kipya katika ulimwengu wa leo, kizazi kipya. Hebu twende sasa katika somo hili, tuongozwe katika kitabu hiki cha Mathayo 24 na ule mstari wa 34. Biblia inasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Kizazi hiki, Yesu anatabiri kabla hajapaa, hajaenda katika mawingu, hajapaa kurudi katika kiti cha enzi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema sikilizeni, amini amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita kamwe. Kizazi hiki hakitapita kamwe. Maana yake ni kizazi gani hicho? Hebu twende tena katika Kutoka 20 na ule mstari wa 5. Tumeona katika kitabu cha Mathayo 24 kizazi hiki hakitapita. Yesu anasema hiki kizazi hakitapita. Hebu ngoja tutulie kwanza kidogo hapo kabla tujaenda kwenye somo jingine, kwenye fungu jingine. Anasema kizazi hiki hakitapita. Kwa nini Yesu anasema kwamba kizazi hiki hakitapita kamwe? Ni kizazi cha namna gani? Ni kizazi ambacho ni hiki ambacho Yesu alikuwepo kabla hajapaa kwenda ulimwenguni, kwenda duniani. Kizazi hiki ambacho Yesu alikiacha, kizazi hiki ambacho Yesu alikikuta, ni kizazi ambacho ni cha mimi na wewe. Ni kizazi ambacho Yesu aliishi Afa msalabani, kabla hajapaa, Yesu alisema maneno haya, akasema kizazi hiki ambacho unachoishi wewe na mimi, ambacho aliishi babu yako, aliishi kaka yako, aliishi mama yako aliyefariki, anasema hivi, kizazi hiki alichoishi baba yako, wewe unayenitazama hapo, hakitapita kamwe mpaka neno na maneno ya Kristo yatatimia. Manake hapata kuwa na kizazi kingine tena. Ninarudia, Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni alisema kwamba amini amini nawaambia, hiki kizazi mnachoishi, anawaambia mitume 12 kabla hajapaa kwenda mbinguni, anawaambia enyi sikilizeni, ninawaacha, ninaondoka, naenda kwa Baba kuandalia makao. Msizani ya kwamba kuna kizazi kingine kitatokea. Nawaambia, aminini nawaambia ya kwamba kizazi hiki mnachokiona, kizazi hiki mnachoishi, kizazi hiki ambacho ninakiacha ni kizazi cha mwisho. Hakitatokea kizazi kingine, hakutatokea dunia nyingine. Maana yake ni kizazi cha mwisho, ni dunia ya mwisho. Hakutatokea dunia nyingine, hakutatokea kizazi kingine. Kizazi hiki, alisema Yesu, hakitapita mpaka mwisho utakapofika mwisho. Rafiki yangu, nataka nikwambie, Yesu ametangaza ya kwamba Yesu amesema kizazi ambacho ulimo ndani yake kwenye dunia hii, pamoja na yote unayoyaona, Yesu anasema hakutapita tena kizazi hiki kama vilivyopita vizazi vingine, yeye atakuwa amerudi. Na swali ni kwambie, kama kizazi hiki hakitapita, maana yake ni wewe ambaye umo kwenye dunia hii, maana yake mwisho utakukuta. Si kwamba kizazi hiki kitapita, watu wataenda mbinguni ndio kije tena kizazi kingine kama wengi wanavyodanganya. Nataka nikwambie kizazi hiki ni wewe ambapo ndio unalengwa kutimiliza unabii. Yaani dunia hii itatimiza kutimiliza unabii. Ninarudia, hiki kizazi unachokiona kinalenga kutimiliza unabii, hakitapita mpaka yote yaliyotabiriwa yatimilike. Sasa na hayo mambo yote ambayo yametabiriwa yamekwisha kutimilika, ambapo nadhani unayaona, ambayo yanayotimizwa yanatimizwa na wanadamu wa kizazi hiki, ambapo ni mimi na wewe. Na hiki kizazi hakitatimiza unabii, labda ni kwa watu wa aina fulani, ni mimi na wewe tunatimiza unabii. Sasa jambo la kujiuliza katika kutimiza unabii wa kwamba kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimie, kuna kutimia unabii kwako mbaya. Sasa kuna watu duniani ambao watatimiza unabii mbaya. Kwa mfano, kuna unabii mbaya ambao utatimia ni watu kuinuka na kuvaliwa na roho za mashetani, kuhubiri uongo, kufanya mambo yaliyo kinyume na Bwana. Maana yake hao watatimiza kizazi hiki kufika mwisho kwa unabii mbaya. Na kuna watu makundi mawili watatimiza kizazi hiki katika kutimiza matakwa ya Kristo, kutenda mambo mema ya Kristo. Sasa sielewi ya kwamba wewe umetimiza unabii katika upande gani? Umetimiza au unatimiza unabii ukiwa katika upande upi? Je, upande wa kutimiza unabii mbaya, wa kuangamizwa, ulio mbaya, wa kupotea, wa kukosa uzima wa milele, au Kizazi hiki kitatimiliza unabii ya kwamba hakitapita mpaka yote yatimie kupitia wewe. Je, utatimiliza mambo yaliyo mema? Ni swala la kujitafakari, kwa maana yote ambayo Yesu aliyatabiri, anasema kabla hajapaa kwamba ndani ya kizazi hiki kuna watu watatimiza, hakitaondoka kizazi hiki, watatimiza, watakifanya kifike mwisho kwa aina mbili za unabii. Kuna wengine watatimiza mambo mabaya, kuna wengine watatimiza mambo ambayo ni mazuri, watalisi uzima wa milele. Sasa kwa sababu Yesu aliyatabiri haya na lazima yatokee, lakini Yesu hakukusudia kwamba watu waweze kutimiza unabii mbaya. Kristo hajafikiria wala hakupanga ya kwamba wewe utimize unabii mbaya katika kuhakikisha ulimwengu ama kizazi hiki kitakapofika mwisho, ya kwamba hakitafika mwisho mpaka Yesu anarudi, ama yote hayo ambayo aliyoyatabiri yanatimilika. Yesu hakukusudia wewe utimize unabii mbaya. Yesu hakukusudia wewe utimize unabii usiostahili. Lakini Yesu alikuja kufa msalabani katika kizazi hiki ili kila mmoja achague kutimiliza katika kizazi hiki unabii wa uzima wa milele, unabii wa kuona uzima wa milele, wa kuishi milele. Yesu hakutabiri hayo akimaanisha kwamba kuna kizazi hiki, kwamba hiki kizazi pamoja na kwamba hakitapita lazima kitimilize yote haya niliyoyatabiri. Kwa hiyo hakuwa na maana ya kwamba kuna watu wamechaguliwa ya kwamba watimilize unabii mbaya, isipokuwa alipoileta neema yake duniani, alileta neema ili kila mmoja atakapoipokea basi atimilize unabii wa heri, unabii wa uzima wa milele. Na ndiyo maana nimekuambia katika masomo yangu ya kwamba Yesu aliporuhusu akafa msalabani, Mungu aliporuhusu Yesu afe msalabani, maana yake ni kwamba neema ilikwisha kufunuliwa, ukweli aliuweka hadharani ya kwamba watu wote waufate, wachague njia mbili. Sikia, watu wengi wanasema kwa nini shetani asingemwangamiza Yesu? Kwa nini asingemwangamiza shetani wakati alikuwa na uwezo wa kuangamiza? Hapana, angelimwangamiza shetani kile kipindi. Maana yake wale malaika ambao shetani kabla hajatupwa kule mbinguni wangeweza kuelewa ya kwamba Mungu ni dikteta, kwa sababu kabla shetani hajatupwa kule mbinguni alienda akafanya kampeni akijaribu kuingiza uasi kwa malaika, akiwaambia, akiwapandikizia chuki ya kwamba huyu Mungu wa mbinguni ukisha kukosea hawezi kukusamehe, ni gaidi, serikali yake ni ya udikteta. Kwa hiyo aliongea maneno hayo ili awashawishi malaika wa muasi Mungu pamoja na yeye. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu na alifikiria Mungu anaona mbali, aliona akimteketeza shetani anaweza akasababisha hawa malaika na maserafi wakaelewa alichokuwa na kiongea shetani ni cha ukweli, na ndiyo maana hakuweza kumwangamiza shetani. Akaamua kutumia plani nyingine ya kukubali kufa msalabani ili kila mmoja aweze kuelewa upendo wa Kristo. Kristo alikuja kuhubiri, alikuja kuonyesha upendo wake, akafundisha, akaufunua upendo wake katika dunia hii, na akamfunua shetani na uongo wake wote hapa duniani. Kwa hiyo alikuja kuweka njia mbili ya kwamba kila anayechagua akisikia katika njia hizi mbili basi aamue kufata. Kuna wengine wafate katika njia wakiamua kufata katika njia ya shetani basi wafate, lakini wakiamua kufata katika njia hii basi wafate. Kwa hiyo ndio maana Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni akawaambia wanafunzi, kizazi hiki, amini amini nawaambia, hakitapita Mpaka haya yote yatimie, yote niliyoyatabiri yakamilike. Yaani mauaji yatakamilika ndani ya kizazi hiki, ukahaba utakamilika niliyotabiri ya kwamba watu wataasi. Ushoga utakamilika katika kizazi hiki. Kwa hiyo Yesu alitabiri ya kwamba kizazi hiki, kwa sababu nimekwisha kufundisha, kwa sababu nimekwisha kufunua ukweli wote, kwa sababu nimekwisha kufa msalabani, nimekuja hapa, nimetumia njia nyingine ambayo shetani alifikiria nitatumia, njia ambayo angenigombanisha mimi na malaika. Sasa nimekuja kujifunua, nimekuja kujiweka wazi. Kila mmoja ana hiari ya kunifuata, ya kuchagua atimilize unabii wa namna gani kabla sijarudi katika dunia hii. Kwa hiyo Yesu anatuaga kupitia wanafunzi wake, ninaondoka dunia hii, kazi iliyobakia kwenu mchague kukifanya kizazi hiki kifike mwisho, ninyi mikononi mwenu kutimiliza unabii ulio mwema wa kuulisi uzima wa milele ama wa kuangamizwa jehanamu, katika moto wa jehanamu. Sasa swali kwenye maisha yako, wakati unaamka asubuhi, jitihada zako zikoje? Wakati uko shambani mwako, jitihada zako zikoje? Wakati uko ofisini mwako, jitihada zako zikoje? Unawaza juu ya kutimiliza unabii ulio mzuri, kuwatendea watu mema, kuishi maisha matakatifu, kutenda yaliyo maagizo ya Bwana, ama unatimiliza unabii kama Yuda, ambavyo jinsi ambavyo ilikuwa ni lazima aweze kutimiliza unabii wa kumsaliti Yesu. Usije ukawa katika kundi hilo, kwa sababu neema imeshatolewa wazi ya kutimiliza unabii, kufata njia iliyo njema, iwe kwa njia ya mawazo. Inawezekana, maana unabii unasema katika kizazi hiki watu wengi watakuwa na mawazo mabaya katika nyakati hizo za mwisho, wakati ulimwengu huu, wakati kizazi hiki kinafikia mwisho. Akasema ya kwamba watu wengi duniani, vijana kwa wazee, mawazo yao yataharibika, watakuwa wanawaza uasi. Wakiwa makanisani wanawaza uasi, wakiwa majumbani wanawaza uasi. Mawazo yao yatakuwa yamechafuka, watatimiliza unabii wa kuchafuka kwa mawazo, na mwisho wa siku wataangamia. Sikia, inawezekana ni binti unayenitazama, ni mcha Bwana, unasema umeokoka, lakini unatimiliza unabii mbaya, unasababisha watu waanguke katika mawazo mabaya. Mavazi ambayo unayavaa, nguo unazovaa kwa maumbile yako, inawezekana shetani anakutumia kutimiliza unabii wa kukoma kizazi hiki katika kutimiliza yote yaliyotabiriwa na Kristo. Inawezekana wewe unatimiliza unabii mbaya. Wewe binti hapo unafanya watu waanguke katika unabii wa kutenda mabaya, uasi kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maumbile yako, kwa njia ya mavazi yako. Wapo mabinti katika dunia hii, shetani amewavaa katika kizazi hiki ambacho hakitapita, kizazi cha nne ambacho hakitapita mpaka maneno yote, mpaka unabii wote utimie. Wapo mabinti ambao ndani ya ibada wamekaa kutumika na shetani. Kazi yao ni kuangusha wahubiri, kazi yao ni kuwafanya watende dhambi ya zinaa, dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi. Haijalishi kwa tendo, lakini kwa njia ya mawazo. Mavazi ambayo unayovaa yamesababisha watu watimilize unabii mbaya. Mavazi unayoyavaa yamesababisha watu watimilize unabii mbaya, waje kupotea katika uzima wa milele. Sababu ni wewe.
Lakini Biblia inasema ole wako wewe ambaye utazaliwa uje usababishe ndugu yako aingie kwenye makwazo, anaingia kwenye maanguko kwa ajili yako. Ewe mama yangu, unatimiliza unabii kwa njia gani? Kijana, pesa ambazo ulizonazo, mali ambazo Mungu amekupa, unazitumia kwa ajili ya kutimiliza unabii kwa njia namna gani? Inawezekana Bwana amekuzawadia, amekupa maarifa, amekupatia pesa, lakini dunia hii, kumbuka ya kwamba Yesu anatabiri kabla hajapaa kwenda mbinguni, anasema kizazi hiki hakitapita mpaka yote niliyoyatabiri yanatimia. Sasa wewe kijana, unatimiza unabii gani? Inawezekana mali ambazo ulizo nazo zinasababisha watu watende mambo mabaya, watimize unabii mbaya. Pesa zako zinasababisha watu watende dhambi. Pesa zako, mali zako. Inawezekana kuna kijana, ni kweli kijana, muonekano ambao Bwana amekupa, appearance yako inasababisha mabinti wanatimiza unabii mbaya wa anguko la kuleta harufu ya Sodoma. Uasi katika ulimwengu, yote yanatendeka. Yesu akatabiri akasema yote yatatokea ndani ya kizazi hiki. Lakini chunga sana kama wewe uko kwenye kizazi hiki ambacho hakitapita mpaka yote yatimilike. Chunga sana wewe mtoto wa Mungu unayenitazama kutimiliza unabii mbaya, maanake kuna ole kubwa kwa wale ambao watatimiza unabii ambao ni wa kuangusha watu, unabii usio mwema. Wapo watu wasiojali kwa siku wanapoamka, hawajali ya kwamba kutembea katika njia zilizo njema. Kazi yao wanaangusha watu. Angalia unabii gani unautimiza kizazi hiki. Simu yako umeitumia kwa namna gani? Mungu amekuzawadia simu. Kuna watu hawana simu. Simu yako ni ya tofauti, lakini ndani ya hiyo simu inasababisha watu wengi. Wewe mwenyewe binafsi unaanguka, unatimiliza unabii kwa njia hiyo. Neno linasema katika nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Nyakati za mwisho, na katika kizazi hiki kuna unabii ambao utatimia ndani yake, maarifa yataongezeka. Na ndio watu sasa hivi wako na mitandao ya kijamii masaa 24 katika kizazi hiki cha nne ambacho hakitapita. Sasa inawezekana kupitia mitandao, kupitia simu, kupitia teknolojia ambayo maarifa yameongezeka, watu wameunda vitu mbalimbali. Je, hicho kitu unachokimiliki katika maarifa yaliyoongezeka, maarifa yako hayo unayatumia kwa njia ya kutimiliza yaliyo mapenzi ya Bwana, ama unatumia maarifa yako yalipoongezeka kwako, yalipoonekana kwako, je, unayatumia kwa njia gani? Inawezekana teknolojia ambayo Mungu amekupa ufahamu, maarifa ya kutumia hiyo simu, maarifa ya kutumia Instagram, maarifa ya kutumia Facebook, maarifa ya kutumia TikTok, maarifa ya kutumia chochote kile ambacho unachoona ni maarifa, ni maendeleo. Yesu alitabiri yatatokea ndani ya kizazi hiki, ndani ya kizazi hiki yote yatatendeka. Na ndiyo maana akasema kutakuwa na Instagram. Yote anapozungumza katika nyakati za mwisho, kizazi ndani ya kizazi hiki cha mwisho, kizazi hakitapita kamwe mpaka yote atimie. Kutakuwa na maarifa yataongezeka ndani yake kwenye hicho kizazi, na ndicho kizazi tunachoishi sasa hivi. Maarifa yameongezeka sasa hivi. Kuna Instagram. Asubuhi ukiamka watu wanaperuzi. Je, unatimiza unabii katika unabii wa maarifa kuongezeka kupitia Instagram? Unatazama picha za utupu, unatazama picha za ngono, unatazama picha mbalimbali za uchi, miziki isiyoweza kufaa kutengeneza ufahamu wako. Je, hayo maarifa Mungu aliyokusaidia ujue kutumia hiyo mitandao. Mitandao sio shida, lakini kuna mtego wa shetani wa kutimiliza unabii. Maana Yesu anasema ndani ya kile kizazi maarifa yataongezeka. Na ndio kizazi tulicho nacho hizi. Maarifa yameongezeka. Yesu akasema kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimilike. Ndani ya kizazi hiki cha nne hakitapita. Hiki kizazi cha nne hakitapita. Kizazi tulicho nacho hiki hakitapita mpaka Yote yatimilike. Lakini nataka nikuulize, ukiwa wewe uko ndani ya kizazi hiki ambacho Yesu anasema ni kizazi hakitapita, uko unafanya jambo gani kwa ajili ya kujiepusha juu ya utimilifu wa unabii mbaya? Maana ndani ya kizazi hiki kunako nabii mbili ambazo kila mwanadamu anapaswa kuzijua anapokuwa anaishi. Je, ndani ya kizazi hiki wewe unatimiliza unabii wa namna gani? Sikiliza, Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa uwezo, Mungu amekupa maarifa, Mungu amekupa, umezaliwa katikati ya familia ya kichungaji, lakini wewe umetumia nafasi hiyo ya uchungaji ama ya kuzaliwa katika nafasi ya utumishi wa Bwana, umeenda kutumia vibaya maandiko matakatifu. Umetimiliza unabii mbaya wa kutumia imani vibaya, uelewa wako vibaya, nafasi yako vibaya, uchungaji wako vibaya, kuwapotosha watu, kufasiri Biblia vibaya. Anasema kizazi hiki hakitapita kamwe mpaka yote yatimie. Je, wewe mchungaji umepewa nafasi ya kuwa mchungaji, unatimilizaje hiki kizazi ili kifike mwisho kuyatimiliza yote hayo? Wewe ni miongoni mwa watu ambao utatimiliza hiki kizazi, ni miongoni mwa watu ambao watakaosimama kukikamilisha hiki kizazi kisipite bila kukamilisha matukio yaliyotabiriwa. Maana wanaoleta matukio hayo sio wanyama, nataka nikwambie ni wanadamu kama wewe. Je, katika miongoni mwa wanadamu waliotabiriwa ya kwamba ndani ya hiki kizazi, maana kizazi ni watu waliozaliwa toka hapo katika kipindi cha Nuhu, watu waliangamizwa katika dunia hiyo ya tatu, na ndio kikaja kizazi hiki toka kipindi cha Nuhu, ukaja wewe hapa. Sasa hiki kizazi hakitapita, yote yatatimilika. Hebu anza kutafakari. Ewe mchungaji, tafakari. Mungu amekupa ufahamu wa kuijua Biblia, lakini hutaki kusema ukweli. Wewe unatimiliza unabii wa manabii wa uongo. Umeruhusu ile roho itakayowavaa watu duniani katika kizazi hiki ambacho hakitapita, kizazi cha nne. Unatimiliza unabii mbaya, uasi wa manabii wa uongo kutimiliza unabii. Umehubiri uongo, umehubiri manabii wa uongo, kinabii kiuongo, umejiita nabii, haujaitwa na Bwana. Unatimiliza andiko na unabii ambao ulisema na manabii wengi watatokea kwenye kizazi hicho ambacho ndio kizazi hiki, na wewe umekubali kuvaliwa na hiyo roho ya kutimiliza huo unabii wa kuhubiri uhubiri wa uongo, kuitwa nabii wa uongo, huku unajua tutatimiliza unabii. Kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimilike. Umekubali kutimiliza unabii mbaya, unabii ambao Kristo anachukia. Kristo analia msalabani anapoona unakubali hiyo roho ikuvae, roho yenye ambayo ungeivaa wakati Kristo alikuja akatoa ukweli akaweka wazi. Umekataa kuipokea ile neema ya Kristo, ukweli aliyokuja kuweka Yesu hadharani, ukamfanya akamwaga damu msalabani, ukamfanya mwache shetani asimuue, ili kusudi tu wewe akupe nafasi ya kufata kweli yake kwa kupenda, sio kwa kumlazimisha, sio kwa kulazimisha. Ina maana wewe huelewi ya kwamba shetani amepewa nafasi ya kupandikiza roho chafu, roho za manabii wa uongo, roho zitakazopotosha maandiko. Ina maana kwenye kizazi hiki unatimiliza unabii wa namna gani? Umekubali kutumiwa kama nabii wa uongo, umekubali kutumiwa kama kijana aliyeharibika, umekubali kutumiwa kama binti kahaba. Katika kizazi kilichopita, Agano la Kale, kulikuwa na kahaba Rahab.
Lakini Rahabu ndani yake aliingiwa na roho ya kusaidia, ndicho kilichomsaidia katikati ya makahaba waliokuwapo katikati yake. Yeye alipata kuongoka, alipata kuokolewa, kwa sababu kuna jambo ambalo alikwepa roho ya kutimiliza katikati ya makahaba ambao wamekataa kutembea na Bwana. Alifanya jambo moja la kutembea na Bwana kwa sekta ya kuwahurumia watumishi wake, akawa ameokolewa. Lakini wewe ambaye unaonekana ni binti, Mungu amekupa neema ya kuzaliwa kwenye kizazi hiki, inawezekana wewe unatumiwa na shetani kutimiliza mabaya kama Rahab alichokuwa anaitwa kahaba, na wewe leo unaitwa kahaba. Je, unatenda mambo ya kikahaba wewe binti, kwa sababu ya muonekano wako, kwa sababu ya appearance yako, kwa sababu ya maumbile yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya utajiri wako, kwa sababu ya mpenyo wa familia yako? Wewe umetumia nafasi hiyo kutimiliza mambo mabaya. Je, kizazi hiki unatimiliza unabii wa namna gani kabla Yesu hajarudi? Ni swali na wauliza manabii, ninawauliza manabii, umekubali? Unapoona hayo mamlipuko kule Kenya, unapoona matukio hayo, ni hizo roho zilizotabiriwa ya kwamba hicho kizazi kitatoa haya, kuna matukio yatatimia. Tunaona hapo, kama nimekwambia juzi, nimekwambia kwenye somo langu hapo, tumeona pale Kenya pale mmeona kuna mlipuko wa mambo ambayo yaliyopo, mmeona mambo ambayo yaliyopo, mmeona mambo ambayo yamejitokeza, milipuko ya mambo mbalimbali ya kutisha ndani ya kanisa, mchafuko, machafuko ambayo yanaendelea ni machafuko ya hatari. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie, ndani ya kanisa kuna nabii zitatimia, na watu watakaotimiza mambo hayo ni watu kama wewe. Na ukikubali kutimiliza unabii mbaya, hakuna mchungaji atakayekwambia. Hakuna mchungaji atakayekwambia. Yaani hata kwenye mitandao utakapoona watu wanahubiri, watu wakagusa roho ambazo umezikubali, umezipokea wewe, utakuwa ni mkali. Sasa hivi ndani ya mitandao ya kijamii, teknolojia ilivyokuwa, ilitabiriwa kwamba teknolojia, maarifa yataongezeka. Ikionekana kuna wahubiri wanahubiri kweli, wanagusa roho zilizokukamata wewe, unaanza kuwa mkali, unaanza kuwa mtu wa kwanza kutukana. Na wewe unasema kwamba ni mtu eti umempokea Yesu, eti unaijua kweli. Mtu anayejua kweli hawezi kutukana matusi. Ukiona ndani yako una comment matusi, ukiona ndani yako unatukana kwa sababu umechukizwa na mtu fulani na imani ya mtu fulani, unatukana matusi, ujue ya kwamba wewe unatimiliza unabii. Ukiona kuna mtu anahubiri amegusa imani yako, amegusa mahala ambapo unaamini ni pa kweli, amegusa mahala ambapo unapaamini kabisa, na wewe ndani ya mitandao ukachukua comment yako ukaanza kutukana, ukatukana. Nataka nikwambie watu ambao hawatimilizi unabii mbaya katika nyakati za mwisho, hata wakiwa kwenye mitandao, wanapoona wameguswa katika mahubiri ya watumishi mitandaoni, hawako tayari kuchukua nafasi zao kucomment ujinga, hawako tayari kutukana, hawako tayari kutoa matusi, maneno makali. Nataka nikwambie, watasikiliza na watachunguza Biblia. Ukiona unashambuliana, ukiona unatukana, ukiona una comment ujinga ambao Kristo anasema ya kwamba hivi maarifa yataongezeka, lakini maarifa hayo ndani yake kuna watu watakuwa wamekubali kutimiliza unabii kwa roho ndani yao za maneno machafu, watukanaji. Nyakati za mwisho maandiko yanasema kutakuwa na watukanaji ndani ya kizazi hiki ambacho hakitapita, kizazi cha nne. Ina maana ni wewe. Kwenye mitandao tu dakika mbili ukiona kuna jambo, ni rahisi sana kutumia kidole chako, unaanza kuandika comment ya matusi, unaandika matusi, hata jambo halihusiani na kutukana, umeshaanza kutukana. Nataka nikwambie, yalitabiriwa. Hiyo roho ulionayo, kinachokuingia ndani mpaka unapata ujasiri wa kucomment, ya kuandika comment, hata uogopi, hata uone hizi haya maneno, yani inakusukuma roho, inakukasirisha. Yule anayehubiri pale anakukasirisha, eti kisa amesema mchungaji wako, eti kisa amesema mnabii wako, eti unamtetea mchungaji wako kwa sababu tu amezungumza kitu fulani, kwa sababu ya dhambi yake, anaonywa kwa sababu ya dhambi yake, anaonywa kwa sababu ya ukweli ambao asiyouhubiri. Wewe unaamua kutukana kwa comment. Biblia inasema wasiojizuia Watukanaji. Kizazi hiki hakitapita, ndicho kizazi kipya. Na sasa hivi dunia leo hii, katika neno hili ambalo Yesu alisema kizazi hiki hakitapita kamwe, amini amini, ni neno kubwa, watu wanalisomaga tu hivi, nimekupa ufahamu. Ndio leo shetani anakiita kizazi kipya. Itakuletea hili somo kwa mwendelezo kwa mara nyingine linaloitwa kizazi kipya. Lakini katika siku ya leo nimetaka nikuulize, unatimiza unabii katika kizazi kilichotabiriwa, kizazi cha nne, ya kwamba hiki kizazi mnachoishi hakitapita mpaka yote yatimie? Elewa, hayo hayatatimia kwenye miti, yatatimia ndani ya watu. Manake kuna watu watatimiza unabii mbaya na kuna watu watatimiza unabii mzuri. Sasa kwa sababu Yesu alitabiri kizazi hiki, amini amini nawaambia, hakitapita kizazi hiki mpaka yote yatimie. Sijajua kwenye ndoa yako unatimiza unabii wa namna gani? Kwenye ofisi yako unatimiza unabii wa namna gani? Wazulumaji ndani ya kizazi hiki watatimiza unabii wa kudhulumu. Watukanaji watatimiza unabii wa kutukana ndani ya vinywa vyao. Leo ukiangalia, ukipanda gari, ukipita mtaani, watu wanakusifia kwa kutukana. Biblia inasema katika kizazi hiki watainuka, watatimiza unabii. Hakitapita kizazi mpaka watukanaji watainuka, wataonekana, watatukana bila haya. Leo mtu nakuta anatukana matusi kinywani mwake, maneno machafu yasiyokuwa na utukufu mbele za Bwana, yana shombo. Na hizo ndizo roho zinazoleta utimilifu wa kizazi hiki cha nne. Hakitapita mpaka yote yatimilike. Angalizo, Yesu alikuja kuweka njia mbili: chagua kutimiliza unabii mbaya au kutimiliza unabii mzuri. Lakini jioni ya leo na mchana wa leo na asubuhi ya leo, napenda nikwambie kwamba chagua kutimiliza unabii mzuri, maana Yesu yu karibu na anasema hakitapita kizazi hiki mpaka yote yatimilike. Nataka nikwambie katika mwendelezo wa somo hili litakusaidia, litakujenga, litakupa maana, na nina imani mpaka sasa hivi unaendelea kutafakari, unaendelea kutafakari umetimiliza unabii wa namna gani. Lazima ifike hatua unapoamka asubuhi ujichunge kutengeneza unabii mbaya, ujichunge kutimiliza unabii mbaya, iwe kanisani, iwe kwa kula, iwe kwa kufanya chochote, lazima uchunge kutimiliza unabii mbaya. Ole kwa wale ambao wataisikia kweli na wakaendelea kuzima data ya bongo zao, wasichanganue mambo ya kuangalia matendo yao, njia zao, wachague njia ya kutembea kutimiliza unabii wa kweli. Mimi nimechagua kutimiliza unabii wa Kristo, niuone uzima milele. Ikiwa ndiyo tumaini lako pamoja na wewe, basi jumuika pamoja nami katika kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mahala ambapo ulipo, muombe Mungu, mtafute Mungu sana kuliko vyote unavyovifanya. Muda tulio nao umefika mwisho. Mtafute Mungu sana ili kusudi upate uzima wa milele katika kutimiliza unabii wa kweli. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika namba zangu za simu, wewe uliyeko katika mabara ya Ulaya, wewe uliyeko katika mabara ya Afrika, unanitazama na kunifuatilia, kumbuka kwamba katika huduma hii tunaendelea nayo katika TV hii, kumbuka kwamba kuna changizo ambalo tumeendelea nao takribani miezi miwili sasa tunaelekea nalo, na mwisho tunakaribia tarehe 15 mwezi wa 5 tutafika mwisho, na ndipo tutaanza ujenzi wa madhabahu. Kumbuka kwamba unapotenda jambo hili, Kristo anaingia ndani yako, anakumbuka watoto wako, anakumbuka ndoa yako, anakumbuka biashara yako, anafanya mambo makubwa. Yale yasiyowezekana kwenye maisha yako yatawezekana, kwa sababu Bwana unapomtumainia na kumtumikia, yeye ni mwaminifu na wa haki. Biblia inaeleza kwamba anaheri mtu yule anayemtumainia Kristo kuliko kumtumainia mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukampendeza, lakini mwisho wa siku akakusaliti. Lakini Kristo Ukimpendeza yeye ana fadhila, yeye anakumbuka. Mwanadamu unaweza ukamtendea mema sana, mwanadamu unaweza ukatafuta namna kumridhisha, lakini mwanadamu huwa riziki. Unaweza ukafanya mambo yote, lakini kuna siku atakusaliti. Rafiki yangu, nataka nikutangazie mtu wa kumfanyia, yani kiumbe ambacho kisichoelezeka katika ufahamu zetu, ni kumtumainia Yesu Kristo ambaye aliyeimwaga damu yake msalabani. Tunapomtumikia katika kweli yote, yeye anakumbuka. Wakati utapita kwenye changamoto yako, wakati umesahau sana mapito yako, kwamba uliwahi kutenda jambo fulani jema mbele za Bwana, ndipo sadaka zake huwa zinalia, zinamkumbusha Mungu akuokoe kwenye shida yako. Unaweza ukatoa leo usiweze kukumbukwa, lakini nataka nikwambie tabia ya sadaka, nimezungumza mwanzo, ina tabia ya kukukumbuka, ina tabia ya kukumbuka. Haijalishi ya kwamba muda utapita, inawezekana usikumbukwe wewe, kuna watoto wako utazaa, watoto wako, ile sadaka hata kama umekufa, ile sadaka huwa haifi mbele za Bwana. Ina tabia ya kumkumbusha Bwana, angalia hiki kizazi, huyu mama ambaye ameacha watoto, leo wanapita shida, leo wanapata tabu, leo wanaugua, hakuna mtu wa kuwasaidia. Sadaka ina tabia ya kulia inapomkumbusha Bwana watoto wako wanapita katika shida ambazo wasingeweza kupita. Wewe ni marehemu, inawezekana utalala mauti kesho, lakini unapopanda hivi unaleta ulinzi, unaweka ulinzi kwenye dunia hii. Watoto wako wako hai, wewe uko katika mavumbi, haupo tena, haupo tena, lakini Yesu Kristo kwa njia ya sadaka, sadaka nataka nikwambie ni kujisacrifice, ni kujiungamanisha, ni kufanya patano na Kristo, ni kuzika, ni kama kula kiapo. Kiapo ni kiapo cha tofauti. Tumika sasa pamoja nami kabla tarehe 15 haijafika mwisho. Kumbuka tarehe 15 ndio mwisho wa changizo hili, tunaenda kuanza kujenga madhabahu. Mimi ni yule yule mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.